All right. Hapa naona Chief Apostle Dunstan Maboya amechelewa kufika, lakini amefika. Huyu hapa. Namuona huyu hapa. Kwa hivyo mnaonaje nimpe dakika mbili tatu atusalimie naye? Mnakumbuka nani mazungumzo yake katika mahubiri yale? Lipi kubwa zaidi unalikumbuka? Thank you. Haya, karibu sana Chief Apostle. Uje hapa. Karibu sana atusalimie. Mnaonaje? Makofi.
Bless you.
Karibu, karibu, karibu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina lipitalo majina yote. Na ninashukuru Mungu sana kwa kuwekwa katika madhabahu hii katika siku ya leo. Alafu naona watu wote mmependeza. Nilipopata taarifa na kujua kwamba leo ndio siku ya kuzaliwa nabii mkuu, ikabidi lazima nijibane kwa nguvu zote walau nionekane kwa sehemu. Na nilitaka nizungumze pamoja na salamu zote ambazo wamezipata kwa watumishi mbalimbali, lakini kuna salamu maalum kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Mitume Tanzania, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Mwantwala, ametoa salamu kwa niaba yake. Na yule akitoa salamu ina maana ni mitume wote na manabii Tanzania nini nzima. Na zangu binafsi ninazo pia, sema amina. Lakini mimi siku ya leo nitaona tofauti. Haleluya. Mimi nataka tuliheshimu tumbo lililomzaa. Hebu sema tumbo. Yeah. Kaa dakika moja. Mara nyingi huwa tunalisahau tumbo. Na mahala popote alipokuwa ametembea Kristo na watu wakamwadimaya, wakamshangaa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa hekima, jinsi alivyokuwa anazungumza kwa busara na matendo aliyokuwa akiyafanya. Watu wakiangalia birthday yake waliangalia tumbo la mama yake, kwa sababu kama lile tumbo lisingekaa vizuri hata haya usingeyaona. Kama mama asingekuwa na jitihada siku ile, sema amina, na wale wakunga kumwambia jitahidi, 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 usizimie, naona kuna mtoto wa kiume, asingekuwako leo. Mimi nimekuja hapa kutoa hongera kwenye tumbo lililomzaa. Tumbo lililomzaa, sema amina. Kwa maana lilizaa kitu chema, lilizaa kitu kinachozungumza, lilizaa kitu kinachoonekana, lilizaa kitu kinachotafutwa. Ndio maana nasema kwamba heri tumbo lililokuzaa. Baada ya kumaliza hapo, nataka kuambia kwamba hii siku ni njema. Sisi watu wengine tuna matatizo, hatujui tarehe tuliozaliwa. Baba yangu alisema nimezaliwa Januari 8. Mama yangu akasema usishike, ni Machi 12. Lakini pamoja na mgongano wa baba na mama nimezaliwa. Sasa inawezekana kuna wengine wote hapa, wote hapa, wote hapa hamjui tarehe zenu. Shikeni tarehe atakayosema mama, sema amina. Kwa maana lile tumbo limekubeba miezi ngapi? 9. Na miezi 9 sio haba. Sasa mimi nasema tu kwa hizi dakika chache, mimi nilikuja tu kulibariki tumbo la mama yako. Amen. Kwa sababu kama hilo tumbo lisingekuwepo, usingekuwepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hilo tumbo ndio limesababisha mkusanyiko wote huu hapa. Na niliomba hilo tumbo likazidi kubarikiwa, likaone watoto wa watoto wake, sema amen. Neema ikapate kusimama. Lakini kwake yeye nabii mkuu, mimi nitamwambia hongera kwa siku ya leo. Hongera sana kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema Mungu awabariki sana kwa wakati mzuri, na katika siku kama hizi tuwakumbuke mama zetu. Walishinda leba, wakaimaki ile. Hakuna maumivu duniani ambayo wanasayansi wanasema kama ya kuzaa. Utungu wa kuzaa, wanasayansi wanasema yani ni maumivu ambayo yamepita beyond human skill. Na kama mwanamke aliweza akavumilia akaenda raundi mara mbili mara tatu, huyo mama ni general. Huyo mama ni nini? Ni general. Kwani tonight we are celebrating about your birthday, but we are congratulating the general. Kwa sababu leba sio masiara. Wamama nyinyi mnaelewa hayo mambo. Ile ni vita. Ile ni nini? Ni vita. Kuna baba mmoja alikuwa anapiga sana mke wake, anapiga piga sana mke wake. Akafika kwa rafiki yangu mmoja, nikamfuata rafiki yangu nikamwambia, bwana huyu bwana anapiga sana mke wake. Nimejaribu kumfungulia maandiko, nimemfungulia nini, lakini haelewi nifanye nini. Yule rafiki yangu akaniambia, subiri, mke wake si ndio anaenda kujifungua? Ndio. Basi wewe mlete huyo mzee. Ndio nikamchukua yule mzee. Nikaenda, mimi sikujua daktari rafiki yangu anafanya nini. Alipofika pale akamvisha nguo za kidaktari na kila kitu. Alipomvisha nguo za kidaktari akaenda naye yule mpaka wapi? Kule leba. Akakaa ili amuone mkewe anapojifungua. Na huo sio utamaduni wetu wa Afrika. Ulaya ndio upo huo. Huku haupo huko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.